Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambaye inanichekesha kabla sijasema.
Unacheka nini?
Inasema hivi: kwa nini walevi wa pombe ya kienyeji wanakuwa wachafu?
Mimi nadhani ni kutokujielewa mpaka mtu anaenda kunywa pombe ambazo hazina hata TBS, na lazima awe mchafu kwa sababu pombe anayokunywa pia ni chafu.
Kwa sababu hata namna ya kuziandaa hakuna utaratibu wowote wa kukidhi viwango kwamba hata kufunika yale mavyombo. Unaweza kukuta hata ile pombe inaletwa hivi ya kienyeji na mainzi yamekaa huko huko juu.
Wanaokunywa pombe hizi za kienyeji ni wale wenye kazi za kupata kipato cha hali ya chini wengi.
Ndio,
Kwa hiyo ni mnywaji anapenda kunywa.
ndio,
Ile laki anayoipata labda kwa siku anapata labda shilingi 5,000, inabidi atumie shilingi 1,500 akanywe pombe za kienyeji.
ndio. Kuoga sasa inakuwaje hapo?
Kuoga sasa ile, kwa sababu kuanzia asubuhi yeye, kwa sababu ni hela ndogo ile pombe, kuanzia asubuhi anakunywa mpaka jioni, ile muda wa kuoga naona hamna.
Ndio.
Sasa ukisha ushalewa utaokota usafi saa ngapi tena?
Mpaka muda kuoga upate.
Mwingine hata ukimwagia maji anaona kama unimpiga soti.
Mimi nasema ni kukata tamaa ya kimaisha, kwa sababu ukishakata tamaa ya kimaisha, kuna mtu mwingine kweli huyo anayekunywa pombe mbovu alikuwa anakunywa pombe hizo bia, maisha yamempiga, hali imekuwa ngumu kimaisha, sijajua kwamba ni hali gani imempata yeye akafikia hatua hiyo. Kwa hiyo anaona akinywa pombe ile hali yake kama anaipoteza. Kwa hiyo hata swala la kuoga kwake linakuwa limbo, akishalewa mpaka labda saa 2 saa 3 kalala.
Ngumu.
Kesho akiamka ni kama hivyo, labda abebe vimizigo vinini vikazi vikazi vidogo vidogo vile, akipata 500 hiyo anaona basi ngoja niende tena nikafanyeje, nikanywe ile pombe. Kwa hiyo maisha yake ni yale ya kukata tamaa.
Si kweli kwamba wote wanaokunywa pombe za kienyeji ni wachafu. Mimi nimeshaangalia kwamba kuna mgawanyiko, na ule mgawanyiko unatokana na nini? Mazingira anamoishi. Mfano, wanaokunywa pombe za mataputapu Dar es Salaam na wanaokunywa pombe za mataputapu vijijini ni tofauti.
Nini tofauti yake hapo?
Tupa tofauti yake.
Tofauti ni kwamba wale wanaokunywa za mataputapu Dar es Salaam kidogo wana usafi usafi wao.
Kwanza nauliza, kuna watu wamesema hizo pombe ni chafu. Ni kwamba tunavyosema kuna pombe za kienyeji, lakini sisi bado tuna vyakula vya kienyeji, yani tuna vile vitu vyetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunahisi hizi pombe ni mbaya kwanza, na ndio maana hata watu wanaenda kule hawajali, au tunazichukuliaje kwanza?
Ndio.
Labda tuanzie hapo.
Wewe pombe inakamuliwa na harufu ya soksi inafanya usafi.
Ehe.
Labda nizungumze kitu kimoja. Unajua pombe kama kuna aina ya pombe kama chibuku.
Inafanya mchezo hiyo.
Pole.
Chibuku ni pombe ya kienyeji
Ehe.
Ya mchezo hiyo.
lakini ina kiwango. Haiuzwi pale baa.
Eh.
Inauzwa kule kule kwenye nyumba za miti.
Mataputapu wewe.
Klabu.
Sawa eh?
Eh.
Nyumba ya mimi.
Sasa na anayekunywa bado unakuta ni mtu yule yule.
Mtu anakunywa Januari mpaka Januari, hata unashindwa kujua sura yake ikoje akiwa hajakunywa. Kila ukimtafuta mkute ni yeye, unakuta si yeye. Kila ukimtafuta ni yeye, unakuta si yeye. Kila siku kama unamkuta hajalewa, labda manyeri yanamkamata na haumwi hata siku inakuwaje hiyo.
Kwa hiyo nadhani mazingira yanapouzwa ndio yanafanya hivyo.
Eh. Nani humu anakunywa pombe za kienyeji?
Na msiseme kama
Sawa.
Ngoja kwanza niseme kitu kimoja.
Ukiuliza hilo swali huwezi kumpata.
Eh.
Huwezi kupata.
Lakini watu tunakunywa.
Pombe za kienyeji zinanyweka.
Siku mambo yanakuchachia inabidi ukatiza ubandani,
Ila sio za mjini.
Eh.
unasitua
unaistua basi.
Kwani zile lazima mambo ya kuchachie?
Na?
Sasa sinaelezwa bei rahisi.
Ehe.
Hii pombe ya kienyeji mnazungumza, mimi nakunywa pombe ya kienyeji.
Eh. Eh, afadhali
sasa
Mimi ni Mchaga hapa nilipo.
safi sana.
Sawa?
Ehe.
Nikisema sinywi pombe ya kienyeji ni uongo. Mimi ni Mchaga nakunywa pombe ya kienyeji na pombe ninayokunywa ni mbege.
sasa je,
Nani anywi mbege humu ndani jamani, hebu niwaulize.
Si pombe ya kienyeji ile?
Eh.
ndio
Sasa kwa nini wanasema hawanywi pombe ya kienyeji?
tena ile ni
Wengi wanakunywa, mimi mwenyewe nakunywa ile pombe.
bendi ya kusikitika ile
Ehe. Wewe ndugu yangu, mimi nakunywa pombe ya kienyeji, mimi ni Mchaga bwana. Kwa hiyo ambaye sema hanywi pombe ya kienyeji, anayekunywa bia yoyote yule na mbege anakunywa.
Kwa mfano ikitokea labda ziwe na hizo zingine zingine sizijui kwa majina, zikitengenezwa kama kibuku alafu zikawa zinauzwa kwenye mabaa labda, kwa sababu kibuku na kopo lake limekaa vizuri,
Ehe.
sichanganishe hiyo habari huko.
tutanunua, watu watakunywa.
Ngoja kwanza, labda kubadilisha jina.
Eh. Badilisha jina.
Unaona?
Umechokonoa.
Unaona?
Umechokonoa.
Badilishaje jina?
Unaona kuna hiyo wanaita bia, sijui bia gani hivi na hivi na hivi.
Ehe.
Hii wameichafua kwanza wenyewe kwa kuita ni pombe ya kienyeji.
Sasa kabla hujaendelea, kwa nini chakula mtu mimi nani najisikia burudani kweli na najisifia nikiwaambia mtu nakula chakula cha kienyeji.
Na kuku
Kuku, nakula kuku wa kienyeji.
ya si kuku ya kienyeji bei yake kubwa.
Mbona
Bei yake kubwa.
Kwa nini isiwe pombe ya kienyeji?
Hiyo ni kuku. Ushasema kuku.
Wewe umesema ni kienyeji.
Ndio.
Si ndio?
Lakini tayari ni kuku.
Kwani bia sio pombe?
Hapo mnanitanganisha.
Bia sio pombe.
Bia ni pombe, lakini sasa jina sasa.
Na ile inaitwa nini?
Ite bia kienyeji tu watu.
Mpaka hataki neno kienyeji, si ndio?
Ile ikibadilishwa tu kidogo pale, hata baa kubwa zinaingia.
Zinaingia.
Unajua mara nyingi sisi huwa tunajivunia kwa vitu vyenye bei nzuri.
Hiyo kabisa.
Kwa mfano mtu ukimwambia kuku wa kienyeji, kuku wa kienyeji huwa na bei nzuri, yani ni bei kubwa.
Bei yake imechangamka.
Na ukimwambia mtu nimekula kuku wa kienyeji kidogo anakuogopa ogopa. Lakini sasa ukiingia mambo ya pombe, bia na hizi pombe za kienyeji huwa sasa unalinganisha kipi chenye bei nzuri. Ukimwambia yeye mataputapu ya pombe ya kienyeji atakudharau.
Atakudharau.
Ndio maana wale wanaokunywa pombe hizo za kienyeji wenyewe kwanza tayari wameshajidharau, na ndio maana wanakuwa wachafu.
Wanasema ayawi ni yawi, sasa inifanyeje? Inekuwa sasa. Tuone kama inekuwa ama haijakuwa. Sasa mi mpaka sasa nikula hiyo pombe baada sijui kama mi ne jinsia wa nani, mwanamume ama mwanamke, hata
Wewe ni msichana lakini mvulana msichana msichana.
Panda kule wewe niba pombe raka raka sana.
Anko! Anko, anko yo.
Sema nimetoka bombani hapo anko.
Kwapi? Kwapi?
Nimetoka zangu kuchota maji hapa.
Bwana sikwani uko wapi?
Mimi hapa bwana.
Hapa. Ah, kuwe kwa.
Mjomba. Maji ya kuoga hapa nimekuletea.
Panda kule. Nani oge?
Wewe anko ushakuwa mtu mzima sasa hivi inabidi ukoge na unakuwa kama anko unaniibisha bwana.
Pala ambaye sisi anakaa si unaona. Hamna ile ufanasi. Lazima kuwe na nguo chafu.
Sasa cheki anko. Cheki sasa hivi jinsi sura lako lilivyo kama buzi nataka kuchinjwa sasa hivi.
Ja nilale kazi.
Yaani anko leo. Mimi ndio utanijua vizuri. Wewe unalala eh?
Ndio.
Mimi leo anko. Anko leo utanijua vizuri. Anko.
Wewe
nyinyi leo. Leo mtafurahi. Unaua. Anko. Leo. Koma. Leo nyinyi leo.
Koma tena. Tena leta.
Tena wewe koma.
Wewe tena.
Yaani nyinyi safari ndio mtaoga sasa.
Wewe mtoto.
Wewe anko.
Inakuwa si inakuwa Niona vile ambayo inakuwa kama ni wewe ingekubali utukue hivyo kama hivyo vile ambayo inakuwa mada yetu inaendelea.
Imekuwaje?
Kule kwetu wanatengeneza kama kuna pombe fulani hivi Wanaichemsha Inafanana kama kiganja kabisa.
Ulanzi. Wapi?
Wanatumia ndizi.
Gongo.
Hiyo gongo sasa.
Hiyo wanaichemsha.
Wapi huko? Sema kwanza wapi?
Hataki kuitaja gongo.
Bukoba huko.
Bukoba.
Unaona? Hiyo nahitaji
Gongo.
Lakini ukiweka kwenye kiroba ni aina tofauti na kiroba. Sawa, kishaichemsha ile rangi yake inabadilika. Unaona? Inakuwa sawa sawa na kiroba. Unaona? Lakini ile sasa ni mtu kinywa ile alafu kanywa na kiroba, mtu anaweza kienyeji tayari.
Na kwa nini watu kule anang'oka meno tu? Kwa sababu kuanguka yake inakuwa akianguka lazima aende.
Hiyo Hasa kwenye kiroba mimi nataka
Shida nini?
Unanisema unasikia?
Asio wewe.
Ustaarabu kabisa. Fungua mlango nishuke bwana. Fungua mlango nishuke.
Sio wewe bana, nasema kule.
Kwa sababu kila ananiangalia nakuta sina meno na ananiambia
Wewe kwako iko bwana, wewe. Mbona kwako iko?
Hamna meno huko.
Wewe iko bana, bana.
Mbona unaniangalia sana?
Niwena kasi hiyo. Mimi nilikuwa nachokoza
Ndio kwanza watu wananichokoza bwana.
Naona uninyamaza muda mrefu nikasema hapana, labda lazima nimsitue kidogo. Kwanza kabisa ile pombe ina sifa yake. Mimi nasifia ile pombe kwa upande yake. Kwa nini mtu ukikuta unakuta kitambi inakaa kushoto kama side ya gari. Kwa sababu kuanguka yake inakuwa kwenye mfejeli inaenda kushoto. Sasa kila siku ukiserereka hivi kushoto kushoto, kitambi inaenda huku inaenda inakaa huku.
Na kitambi kinahama.
Ni masara sana upande hiyo.
Ah, kweli ni mimi bwana.
Jamani, hizi pombe kuna aina zina heshima na kuna aina
Yo.
Tunaenda mlango atatujui tuko wapi
nyingine hazina heshima.
Mbege ina heshima, mbege ina heshima.
Kwa mfano gongo, gongo haina heshima.
Ndio. Ndio.
Ila kama hii anayokunywa baba hapa, Utakuta mtu Kilimanjaro kapiga suti yake.
Mbege iko safi tu. Sasa
yuko kwenye mbege.
Sasa
tofauti na mnavyosema kwamba watu wanaokunywa mataputapu anavaa vibaya na waogi. Kwa hiyo yani hilo mimi ndio nataka kuchangia kwa baba pale. Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro.
Na mimi nipita hapo nikaenda Larusa,
Asante sana kuniunga mkono.
Unaona?
wanakula mbege na merenyeta, lakini kwa nini?
Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro. Ukitoka kanisa, wakitoka wamama kanisani, wakitoka wababa kanisani, utawakuta wameshaini vibaya, wako kwenye klabu wanalia
Sasa
Wanapuliza.
mbege.
sasa je,
Sasa mimi nashangaa mnavyochanganya kwamba eti
Sio, hiyo ni tofauti, ndio.
Ni sawa na nini unajua Masai? Ni sawa na watu wa Iringa ambavyo wanajisifia Ulanzi.
Sasa je, lakini sasa kikuja kuna hii ambayo inakamuliwa na harufu ya sokisi kama vile inasema mara ya kwanza.
Umeona eh? Hiyo ni nini?
Ah, hii inasema gombo. Kwa nini hiyo inakuwa matatizo kwenye upande ya maji? Kunywa inakuwa lazima, kuoga inakuwa nini? Ya sasa kwa nini inakuwa hivyo? Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, weka nani hapo, hoja yako hapo. Kama na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye anatazama ikaona kwamba kwa nini watu hao kekula ile pombe inakuwa ni tofauti na ile ya kwenye bia. Ya kwenye bia baa inakuwa inamerenyeta zaidi ya ile. Andika hapo kama wewe unatoa mashauri gani kwa wale wanywaji wanakunywa hiyo, ujue kama kwa nini wanakuwa kuoga inakuwa matatizo, wanakuwa tofauti na ile ya kwenye baa ambayo inakunywa bia. Tembelea Instagram Minibuzz TZ, andika hapo hoja yako kama kawaida. Kwa leo nasemaje na kutupia hiyo umalizane
Na mimi nawapeleka kwenda kwenye bus hapo tukajue nini ambacho tunajadili kesho.
Habari yako Mtanzania, hii ni Buzz Pop na mada ya kesho inasema, je, ni mambo gani yanapelekea mabadiliko ya uchumi wa nchi? Tusikie maoni ya wananchi.
Inapelekea kutokana na mzunguko wa pesa.
Mimi nafikiri labda mambo ya biashara tu.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba katika swala la uchumi inatokana na miundo mbinu.
Inapelekea uchumi kuwa mgumu kutokana na rais, watu wanadai kuwa rais amebana.
Naona ni kwa dunia kwa ujumla tu kama uchumi umebadilika, sio kama labda ni nchi yetu peke yake. Na hisi dunia nzima sasa hivi uchumi umebadilika.
Unajua uchumi, pesa zinaingia kwenye serikali, yani pesa sasa hivi zote zimezuia, ziko zinaingia kwenye mambo ya serikali, mambo ya TRA nini ya kuzuia pesa.
Haya, hiyo ndo mada yetu ya kesho Masai.
Tembelea YouTube, andika Minibuzz Tanzania, tazama kipindi yetu wote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.